Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Miquissone. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Salaam. Karibu Mtanzania mwenzangu katika Watanzania, tuzungumze magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Disemba 8, 2020, na hapa tukikujuza yale yaliyopewa uzito wa juu na kupewa kipaumbele katika magazeti yote ya leo kunako zile kurasa za kimichezo na burudani. Na moja kwa moja nimelikamata gazeti la Mwana Sport. Wao Mwana Sport wameandika taarifa kemkem, ikiwemo wanasema tunashusha mashine hii kazi kutema sita Hersi afunguka ishu ya Makambo. Ndivyo walivyoandika hapa ukurasa wake wa pili. Gazeti hili la Mwana Sports linafafanua kwa undani zaidi taarifa hii. Yule mkata umeme aanza na mkwara, aacha msala wote kwa Sven, wameandika hapa katika gazeti hili la Mwana Sport. Nenda kasome ukurasa wa pili, Mwana Sport linafafanua zaidi. Mo aja na gia mpya Simba, gia gani hiyo? Gazeti Mwana Sport linakujuza. Luis kumbe ndo yuko hivi na Chama, wameandika hivyo katika mfumo wa swali hapa. Utapitia taarifa hii kunako ukurasa wa pili gazeti hili la Mwana Sports. Champions League leo saa 5 kamili za usiku, RB Leipzig wanakipiga na Man United katika uwanja wa Red Bull Arena. Wale mashabiki wa Man U kaeni mkao wa macho mbele za kutazama leo Leipzig wanakipiga. Itakuwa ni moja ya mechi ngumu kweli kweli na mechi yenye ushupavu. UEFA leo PSG wanacheza na Bashkir na wakati saa 5 usiku katika uwanja wa Parc des Princes. Utasoma pia taarifa hiyo. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili la Mwana Sports wameandika wanabeba tu scores augawa ubingwa mapema, ndivyo walivyoandika katika gazeti hili la Mwana Sport. Masho Cavan kuikosa RB Leipzig, wameandika hivyo katika gazeti hili la Mwana Sports. Nalikamata gazeti Nipashe, wao wameandika kunako kurasa zile za kimichezo na burudani, Sapong amwamsha Kaze mabao Yanga, aeleza anavyomfukuzia Boko kimya kimya, akunwa na mabadiliko akimtaka kutumia akili. Ndivyo alivyoandika pia hapa katika gazeti hili la Nipashe kurasa zile za kimichezo na burudani. Azam yaiachia Simba kuipiku, ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti hili la Nipashe. Arteta atupia zigo mastreka Arsenal, gazeti hili la Nipashe kurasa za kimichezo na burudani inafafanua kwa undani zaidi. Habari picha hapa inamuonyesha mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah akifungia timu yake bao la kwanza dhidi ya Wolves wakati wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0 katika mechi ya ligi kuu England iliyopigwa katika uwanja wa Anfield juzi. Mabao mengine yalifungwa na Georginio Wijnaldum pamoja na Joel Matip na Nelson Semedo. Utasoma pia taarifa hii kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe kurasa zile za kimichezo na burudani. Uhuru wao wameandika Morrison aanza kuchonga, Msuva amtaja Mgosi, Kaze akiri timu imebadilika. Kurasa za kimichezo na burudani, gazeti hili la Uhuru linakutanabaishia taarifa hii kwa undani zaidi. Mabondia 60 kuzichapa, ni mabondia gani hao, kutoka wapi na wapi? Gazeti Uhuru pia wameibeba taarifa hii kwa undani zaidi. Dembele apata majanga, mshambuliaji huyo Barcelona Ousmane Dembele anatarajia kukaa nje baada ya kupata majanga fulani fulani hivi. Nenda akasome kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Na alikamata gazeti la Habari Leo. Habari Leo wao wameandika katika kurasa za kimichezo na burudani, Ntibanzokiza atajwa mabao Yanga, wameandika hapa katika gazeti hili la Habari Leo. 4 za CECAFA za salia ligi ya mabingwa, ndivyo walivyoandika hapa, ikiwemo Simba kutoka Tanzania, Mahia ya Kenya, Al Ahly ya Odman na Al Merrikh ya kule Sudani. Ndio timu pekee ukanda wa CECAFA zilizosalia kwenye ligi kuu ya mabingwa Afrika. Endelee kuiombea timu yetu Ya Simba iweze kuendelea kufanya vizuri. Mwanariadha Kenya avunja rekodi ya dunia, ni nani huyo? Nenda kamsome katika gazeti hili la Habari Leo. PSG yamwachia Jez Rodriguez, ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti hili la Habari Leo. Azam Gwambina hakuna mbabe, utasoma katika kurasa za kimichezo na burudani gazeti Habari Leo. Majira wao wameandika Kaze ashusha presha Yanga, amtaka Kaseke asahau yaliyopita, mambo yaendelea kuwa magumu kwa Azam, ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti la Majira. Aliyemshambulia mwamuzi wa Pamba Rhino Baroni, ndivyo alivyoandika hapa pia katika gazeti hili la Majira, kurasa zile za kimichezo na burudani. Katika gazeti la Mwananchi, Mwananchi wao wameandika Lwanga aanza kazi Simba Sports Club, amtaja Mkude. Lwanga huyo atakuwa na kazi rahisi ya kupenya katika kikosi cha kwanza na kuaminika, kwani kwa miaka 9 ambayo Mkude amedumu alionyesha kujihakikishia namba. Tusoma pia katika gazeti hili la Mwananchi, Kaze anaisogeza Yanga kimbinu, Azam FC bado, ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Kimataifa, Klopp ahofia kikosi kipana cha Chelsea kwa ubingwa. A Sports yapoteza kwa mara ya kwanza, imeandika pia hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Na taarifa hii inahitimisha ngwe hii ya pili ya Watanzania. Tuzungumze magazeti asubuhi ya leo.